Yes, bana, wakati kikosi cha Simba kikifanya safari kuelekea huko nchini Misri, huku barani Afrika bado mambo ni mengi ambayo yanaendelea kutajwa kuhusu kikosi hicho mara baada ya performance ya michezo mitano ya ligi ya mabingwa barani Africa katika hatua ya makundi. Kuna mengi sana ambayo yamejiri na tumekuwa tukikupa update kutokana na jinsi ambavyo taarifa zinatoka, kuanzia kikosi bora cha wiki, kuanzia mchezaji bora wa wiki ambaye anagombania Clatous Chama na mambo mengine ambayo yanaendelea kujiri. Lakini hivi sasa nataka nikuletee record ambazo CAF wameweza kuziandika katika raundi hizi tano ambazo zimeweza kuchezwa katika hatua hii ya makundi, na Simba Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zimefikia mileage kwenye baada ya raundi hizi tano, lakini pia wameweza kutaja timu nyingine ambazo zimeweza kufika mileage mbalimbali katika hatua hii ya makundi ligi ya mabingwa barani Africa. Katika peji rasmi ya TotalCAF Champions League na Confederation Cup wametaja baadhi ya rekodi ambazo zimefikiwa katika msimu huu na wameandika best offensive record in TotalCAF Champions League this season, Al Ahly 10 goals, Mamelodi Sundowns 10 goals, kwamba timu ambazo zina safu kali ya ushambuliaji katika raundi hizi ambazo zimechezwa ni Al Ahly kutokea pale nchini Misri ikiwa imefunga mabao 10, lakini pia Mamelodi Sundowns ikiweza kufunga mabao 10. Hizo ndo timu mbili ambazo zina safu ya ushambuliaji kali zaidi, lakini pia baada ya timu hizo mbili kuna nyingine ambazo zinafuata na Simba inaweza ikawa chini yao kidogo tu hapo, kwa sababu Simba imefunga mabao 10 katika eneo lao la kushambulia msimu huu, wakifunga bao moja mbele ya AS Vita, lakini pia wakafunga kwenye bao moja tena mchezo dhidi ya Al Ahly, wakaja wakafunga mabao matatu mbele ya Al Merrikh, lakini pia wakawafunga tena AS Vita mabao 4. Kwa hiyo Simba ina mabao 9. Kwa hiyo akitoka Al Ahly pamoja na Mamelodi, anayefuatia basically ni Simba akiwa na mabao 9 katika eneo la ushambuliaji. Lakini kwenye best defensive record katika msimu huu wa CAF Champions League, katika timu bora ambayo ina eneo safi ama safu ile ambayo ya ulinzi iliyo bora ni klabu ya Simba ambao wameruhusu bao moja tu, lakini pia Wydad Athletic Club timu ya Simon Msuva na wameruhusu bao moja tu katika kampeni ya mwaka huu ya CAF Champions League, na bao ambalo Wydad wameliruhusu ni baada ya kupeleka kikosi B ambapo walikuwa wanacheza dhidi ya Kaizer Chiefs na wakaweza kuruhusu bao moja hilo katika michuano hii ya Champions League. So far hizi ndizo record ambazo wamezitaja our Champions League pamoja na Confederation, lakini tuangalie ubora wa defensive line ya klabu ya Simba na ni kipi ambacho kimewafanya Simba kuwa bora msimu huu. Tukianza kuitizama eneo la ulinzi la Simba linaundwa na Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa namba 1 wa Simba pamoja na timu ya taifa wengine wakimbatiza kama Tanzania One. Katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Africa, Simba imeweza kuconcede mabao machache sana msimu huu, ikiconcede bao moja mbele ya FC Platinums, lakini pia ikija ikaconcede tena bao moja mbele ya AS Vita Club. Lakini michezo mingine Simba imeweza kuondoka na clean sheet, na kazi kubwa inakuwa inafanywa na Aishi Salum Manula katika kuipanga ile defense yake ili isiweze kufanya makosa mara kwa mara, lakini pia kuokoa michomo hatari ambayo inakuwa imeelekezwa katika lango la Simba na inafanya Aishi aweze kuonekana bora sana katika msimu huu. Kwenye posti za Haji Manara, msemaji wa Simba, amekuwa akijaribu kumuelezea Aishi kwa namna yake na ubora ambao amekuwa nao katika msimu huu, lakini pia kwenye michuano hii ya kimataifa pamoja pia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ni kitu ambacho kimeelezwa na watu wengi na hatuna haja ya kukidadavua sana kuhusu ubora wa Aishi Salum Manula, lakini ameonekana dhahiri shairi akipanga vizuri defensive yake ya Simba, lakini pia akiweza kuondoa hatari nyingi sana ambazo zinaelekezwa kwenye lango lake. Lakini ukiangalia upande wa kulia Shomari Kapombe pamoja na upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wote wamekuwa na performance nzuri na consistency ya hali ya juu kuanzia misimu iliyopita, lakini pia katika msimu huu wameisaidia sana Simba kuhakikisha inaweza kutimiza malengo yake na hasa Aina ya michezo ambayo wamekuwa wakicheza Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, kuna baadhi ya michezo haihitaji wao kushambulia sana, na wamekuwa na nidhamu hiyo ya kuwa na defensive minded na kuweza kulinda nyakati nyingi. Kama mchezo wa ugenini dhidi ya AS Vita tuliweza kuwaona hawakushambulia sana, lakini walikuwa wanalinda eneo lao katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kwa upande wa mabeki hao wawili wa kushoto Mohamed Hussein pamoja na Shomari Salum Kapombe. Lakini ukiachana na wawili hao ambao wanacheza kwenye mbavu za Simba pande zote mbili, kuna wengine ambao wanacheza katika idara ya ulinzi, namzungumzia Sergi Pasco Wawa pamoja na Joash Onyango. Pia wameonekana kuwa na mafanikio makubwa katika pacha hiyo ambayo imetengenezwa na mwalimu Didi Gomes da Rosa, lakini pia wameonekana kucheza kwa nidhamu kubwa na kuheshimu eneo lao, lakini pia kuweza kuepuka makosa binafsi ambayo yanaweza kupelekea katika kusababisha magoli katika michezo ambayo wanaweza kucheza. Ukitizama individual errors zimekuwa chache sana kwa Joash Onyango pamoja na Sergio Pasco Wawa, japo hatusemi kwamba hawajawahi kufanya makosa, wanafanya makosa, lakini ni makosa madogodogo ambayo hayaruhusu Simba kuconcede mabao mara kwa mara. Na ukitizama hili sijui ni mara ya mwisho lini Simba ili concede penalty katika ligi msimu huu, lakini pia hata ligi ya mabingwa Simba haija concede penalty, yani haijafanya makosa ambayo yameweza kupelekea wao kupigiwa penalty katika msimu huu mara nyingi, ama sikumbuki mara ya mwisho ilikuwa ni lini kutokana na takwimu jinsi ambavyo zilivyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwa Simba kutofanya makosa hayo inaonyesha umakini mkubwa ambao wanao mabeki wake wakati, lakini pia wachezaji wote kwa ujumla kuhakikisha kwamba hawafanyi individual errors ambazo zinaweza kupelekea wao kuruhusu mabao kirahisi. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo nimeweza kucategorize eneo la ulinzi la klabu ya Simba, wakicheza kwa nidhamu ya hali ya juu, lakini pia wakicheza kwa kutimiza majukumu yao kama jinsi ambavyo mwalimu wao Didi Gomes da Rosa anakuwa ameweza kuwaelekeza. Lakini pia ukizungumzia defense line ya Simba inalindwa na mtu mmoja ambaye anacheza kama defensive midfielder. Hapa anaweza kucheza Tadeo Lwanga ambaye pia naye amekuwa ni miongoni mwa mafanikio ya clean sheet ambazo Simba amekuwa akizipata ama kucheza vizuri katika eneo la ulinzi la klabu ya Simba kutokana na aina yake ya uchezaji, lakini pia jinsi gani ambavyo anawalinda mabeki wake wasiweze kukumbwa na dhoruba mbalimbali kutoka kwa washambuliaji wa timu pinzani. Kwa hivyo unapoizungumzia hapa, unapozungumzia mafanikio ya defense line ya Simba, hauwezi kuacha kumtaja Tadeo Lwanga ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuilinda defensive line yake ili isiweze kupata changamoto nyingine mbalimbali. Hayo ndiyo mimi ambayo nimeweza kuyatazama wakati huu ambao tunaelekea kwenye raundi ya sita na raundi ya mwisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nipe comment yako, nahisi ni sahihi kwa Simba kutajwa kuwa na defensive bora katika raundi hizi tano za ligi ya mabingwa barani Afrika?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...